Hey, yo, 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 boy, look at Teza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Ambazo kuzielezea ni ngumu. Hii wewe inakupa picture gani kwenye mziki wako?
Mimi nadhani support ya mashabiki kwa ujumla. Wallahi kama unavyoongea wewe, mimi mwenyewe sikutegemea. Unajua mtu unakuwa una kipaji lakini hujui watakupokeaje. Yani kama ukiuliza, sema kwa mfano Liza, nishamuuliza mara nyingi sana Liza, hivi Liza mimi nitapendwa kweli? Liza ananiambia utapendwa, lakini sikutegemea upendo huu. Kwa kikubwa ni washukuru, na mimi mwenyewe wameni surprise. Na nawashukuru, na ndio maana nimeandaa show kama hii. Kwa sababu unajua kipindi cha corona matatizo, hatuwezi kukutana kama hivi, hauwezi kukutana na audience, umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ina changamoto, watu hawajui. Ya Julai ndo naenda kuonesha shukurani kwa watu kama nyinyi medias na watu tofauti tofauti walioni support kwenye kipindi za misingi fulani ambao ukiikuta pale mwenyewe huwezi kubweteka. Bosi halali, wewe utajishtukia kwenda kulala. The inside competition ambayo iko mule ndani, yani ile competition ambayo iko ndani tu. Ukisikia ngoma za MBOSSO ambazo ziko ndani, wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Yani mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava, na kabla ya kutoka kila msanii anapitia kwenye stage ya kujitafuta, si ndio? Wewe kama mwandishi wa habari, tuseme kama mfano wewe kaka, unaweza ukajua okay, mimi niko vizuri kwenye upande wa maswali haya, umeelewa, lakini vingine unagusia gusia. Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini mimi hakuna mziki ambao siwezi kufanya niseme mimi siwezi kabisa kufanya hiki. Lakini kama umemsikia Jamal pale alivyokuwa anaongea, kila msanii, sema kama boss DIAMONDPLATNUMZ akianza kuimba unajua kabisa huyu Diamond. Kiasi kwamba kuna mtu mwingine akimuiga unasema huyu kama anamuiga Diamond. Ile inatokana na mtu kutengeneza signature. Kwa hiyo hii ni EP yangu ya kwanza. Nilikuwa natengeneza signature. Pengine yes nitatoa nyimbo za kufanania kipindi hiko kwa sababu nataka niingie kwenye mioyo ya walio wengi wanijue. Umenielewa? Lakini nadhani mmeona Karantini imetoka. Umenielewa? Mmeona nyimbo ya hii ya chama imetoka ya maendeleo ya nchi, nimeimba reggae, na kuna nyimbo nyingi sana ndani ambazo pengine watu wanaweza kawa surprised kama ni mimi ama ni nani, lakini pia ni moja kati ya strategies za management. Hauwezi ukabadilika tu, umetoka na ubadilike hapo hapo, hairuhusiwi, yani haturuhusiwi ndani ya management. Kwa kama ukiniangalia mimi, ukifuatilia safari ya RAYVANNY, alitoa nyimbo za kufanana kwanza and then akaja akabadilika, right? Ukimwangalia MBOSSO the same thing. Ukimwangalia LAVALAVA the same thing, lakini sasa hivi anaimba magogaga ama nini, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anapewa nafasi kwanza ya kutengeneza ile nafasi ya kuwa ndani ya mioyo ya watu. Kwa kujibu swali lako, ndio maana tumetengeneza nyimbo za hivyo.
Rafiki na kutuma mpaka Ikulu, rafiki na kutuma kashukuru. Siku hizi hakuna janja janja kukwepa ushuru, ndiyo maana nchi yangu imeanza kuwa na nuru. Yeah, naitwa Kala Jeremiah, unaangalia Top Level TZ.